Assalamu alaikum, hi lovies, leo tunaenda kujifunza jinsiyakupika mkate mtamu sana. Yaani tangu nijue hii recipe nimesema bye bye mambo ya kununua mikate dukani. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu ya leo. Unga wa ngano vikombe 3 measuring cups, chumvi kijiko cha chai na hamira kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Sukari tumeweka vijiko 3 mpaka 4 sukari. Unaweza kuzidisha usizidishe, mimi sioni haja ya kuzidisha. Mimi nimeweka tu vijiko 3. Alafu weka yai moja, changanya vizuri kama ninavyochanganya mimi hapo. Anza kukanda kwa kutumia maziwa ya uvuguvugu. Yasiwe moto sana na yasiwe baridi, yani yawe warm, eh? Sawa, weka maziwa kidogo kidogo ukikanda hivyo mpaka utakapopata donge kama hili langu. Hakikisha unaweka bata vijiko 2 vikubwa, ama mafuta ya kupikia, ama Prestige ama Blue Band. Kanda unga wako vizuri, changanya unga wako, usijali ukiona unakuwa maji maji, utashikana tu wenyewe, endelea tu kukanda kama hivyo. Na ukitaka yani skonzi laini sana ama mkate laini sana, hakikisha unafungua fungua kama ninavyofungua mimi hapo. Yani unafungua vizuri sana. Please go follow me to my Instagram na TikTok account, najiita Hadija Sheban's Kitchen, kule na share recipes mara kwa mara. Sawa, unga wako kama unavyoona uko tayari. Utaweka kwenye dishi lako, alafu paka mafuta juu, uache kando kwa dakika 10 hivi. Sawa, tunaofinika, yani ni vizuri sana unga wako ukiupatia muda uweze kujivutavuta, unazidi kuwa mlaini. Sasa hapa kwa kutengeneza shapes, eh? Unaona mambo mazuri kama hayo. Niko na mafua kwa hivyo msijali sana. Sasa kama mnavyoona hapo donge letu liko tayari, tutaanza kukata madonge. Kwa pani yako hakikisha umepaka mafuta ama bata ama Blue Band na ukanyunyizia unga juu. Tumenyunyizia unga kwa ajili unga wetu, yani hizi bun zetu zisiweze kuungua ama kushika chini in case of anything, eh. Alafu hapa kwa kutengeneza shape, usitengeneze nene sana wala usitengeneze nyembamba sana. Yani inafaa iwe ndogo ndogo. Sawa, lakini mimi leo nilijisikia nitengeneze kubwa kubwa. Alafu kwa kutengeneza shapes, make sure unakuwa accurate. Yani unatengeneza zote za kufanana, lakini mimi mwenyewe zangu mmeona hazikufanana, alafu nikaika nyingine pale kando. Utazifinika mpaka ziumuke vizuri ndio uweze kubake. Zangu nusu zimefura huku, nusu zimefura huku, lakini bado zilikuwa vizuri. Inshallah with time nitakuwa vizuri kwa kupanga madonge, yani yawe mazuri. Sasa ukitaka kuweka sesame seeds ama simsim, paka mafuta kama nilivyopaka, alafu nyunyizia, tayari kwa kuoka. Kwa upande wa kuoka, mimi nimewasha moto wangu juu na chini 10 minutes before, alafu nikaweka nikapika kwa dakika 15. Oven yangu haina mambo ya kuangalia sijui time gani wala time gani. Inshallah siku nitakayonunua nitakuwa najua mambo hayo ya time kama wengine. Mimi huwa nakisia tu kupika kwangu. So ni mara mbili, naweza kisia nikatoa kitu vizuri ama nikakisia nikaharibu kabisa. Lakini alhamdulillah, mashallah zinavutia, na immediately ukitoa kwenye oven paka bata yako ama Blue Band ama Prestige, alafu finika. Wacha izidi yani kulegea legea. Ukifinika hapo kwa hapo zinalegea vizuri. Kama mnavyoona, yani ni tamu sana, yani zimekuwa laini vizuri na chini zimeiva, rangi yenyewe inaonesha hapo. Saa hizi ni best kwa asubuhi ama hata jioni ama za watoto kubeba kwenda nazo shule. Mashallah ni laini mno. Thank you so much for watching this video, love is. Kama umeipenda please give it a thumbs up na pia share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Bye bye shop.